Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Nyumba Aminifu, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kujikumbusha, kujifunza, basi kupata maarifa mapya ni namna gani ya kuenenda hasa tunapokuwa katika maisha ya ndoa, maisha ya familia. Mimi ni Selina Joseph, karibu sana, na ndani ya studio niko na wataalamu wetu kama ilivyo kawaida. Karibu sana Mfungahema, Melania na Pasco. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi moja kwa moja niwakaribishe tufungue kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Uje Roho Mtakatifu,
Uzienee nyumba za waumini wako, uwashe mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka.
Tuombe. Ee Mungu uliyekuja kupokea roho za waumini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na ile Roho, tende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Familia bora katika nyumba aminifu.
katika nyumba Familia bora.
Haya ndivyo tulivyoanza familia bora katika nyumba aminifu. Ama kwa hakika ukiwa na familia yenye upendo, furaha na amani inakuwa ni bora kwelikweli. Basi mimi nilijitaka tu kwa haraka, lakini hapa karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Paul Crispin Fungahema, mume wa Lilia Sela Ibada Msuma.
Shukuru. Nami ni Melanie John Dalali, mke wa Pasco.
Nami naitwa Pasco Joseph Masiku, mume wa Melania.
Asanteni. Basi mtazamaji, ndivyo tunavyosema nyumba aminifu. Mkiwa katika nyumba aminifu, Melania, watu wanasema ladies first.
Na
Mwanamke kwanza.
Nashukuru sana. Hapo watu wanataka kuingilia. Asante sana kwa nafasi hiyo.
Nitaka kusema kwa mambo fulani fulani, sio kwa kila kitu.
Au tumpe nafasi.
Nadhani tumpe nafasi
Akitokea Simba hapo tutasema ladies first, kwa watu kumshambulia Simba.
Tunashukuru mama kwanza nimepewa nafasi. Ukiwa kwenye nyumba aminifu kuna raha pale unapopata nafasi kama hii kusikilizwa mama kwanza. Kwa hiyo katika tafakari ambayo tunafanya ya nyumba aminifu katika maisha yetu ya kila siku, tunafanya tafakari kwanza ya kutuleta karibu sisi kama wanafamilia, sisi kama wanandoa, tukionyesheana sisi wenyewe kwa wenyewe namna gani upendo wa Yesu ulivyo kati yetu. Hali kadhalika hata wengine wataona hayo maisha yetu ya upendo yako namna gani na kufuata ili waweze kuishi, waweze kuvutiwa nayo. Kwa hiyo ndio maana hata mama anapopewa nafasi anapata nafasi ya kusikiliza baba, atawasikiliza watoto vizuri, na jamii aliyonayo ataweza kushirikishana nayo vizuri.
Asante. Nije kwake Mfungahema, karibu.
Na mimi ninachosema ni kwamba sisi kama nyumba aminifu, familia, tunavyosema hapa, kama tunavyosema moto wetu kwamba ni tunajenga familia bora, maana yake ni kwamba sisi wazazi, baba, mama, sisi tunatakiwa tuwe role models, tuwe ndio kioo, mfano mzuri kwa watoto wetu tunapojenga familia. Hata leo nilikuwa kwenye mkutano fulani, nilikuwa nasema kwamba sasa hivi kwa mfano vijana wanahangaika sana, inabidi tuwaokoe, yaani tuwaweke kwenye mistari inayonyoka. Wanahangaika kwa sababu ya mahusiano, kwa ajili ya vitu gani, vitu vya namna. Kumbe waangalie mifano ya baba na mama, baba na mama wanaishi namna gani, of which hata sisi sasa tujitahidi kusudi tuwe kioo, tuwe watoto wafuate mifano mizuri tunayofanya sisi, tunaelekeza maisha yetu, yani wayaishi yale maisha yetu, kwa sababu baada ya sisi wanakuja wao, tunaachana hii dunia hapo, wanakuja sisi sasa, wakati wetu tutakuja wakati wao, tutakuja wakati wengine hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa turithishe vitu vizuri, turithishe tabia nzuri kiroho na kimwili. Ndio hasa malengo hasa ya kipindi hiki, malengo ya hiyo familia bora program yote nzima, maana yake ndio tunataka watu wawe bora, baba bora, mama bora, vijana bora.
Labda Pasco, Mfungahema amesema hapa tuwarithishe watoto wetu. Siku hizi kila watoto vijana wanayumba. Labda unadhani ni nini tumeacha kuwa na uwazi kuwafunua wa vijana tofauti na zamani? Utajua tu mzazi hasemi sana na wala walikuwa hawafungui sana mambo haya ya kawaida kwa mtoto, anaambiwa mtoto tumemnunua hivi. Labda leo hii kijana wa leo tumemfumba sana. Ni nini hasa kinachofanya vijana wanayumba?
Jambo la kwanza ni kama mada tulivyoanza mwanzo, tulikuwa tunaongea juu ya miito, kwamba kila kijana anatakiwa kujua kuna wito alioitiwa. Sasa la kwanza aujue ule wito wake. Tukasema kadiri ya Mtume Paulo waraka wake kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8, anasisitiza kwamba kila mtu aishi kadiri ya wito alioitiwa. Sasa vijana wetu, watoto wetu pengine hawajui hata wameitiwa wito gani, kama anavyotuambia mzee wetu Eli kwa mwanaye Samueli. Anasema alijua, na Samueli na yeye kama vijana wengine wengi hawajui labda Mungu amekuitia nini na vitu kama hivyo, na yeye alikuwa hajui. Ndio maana anapoitwa na Mungu anaitika, anafikiri ni baba amemuita au sauti zingine. Kwa hiyo huku kusikia sauti zingine na kushindwa kutofautisha imekuwa ni changamoto ya kwanza, na ndio maana leo mada tukaona itakuwa vizuri tukiangazia msingi wa maisha, kwamba msingi wa maisha haya yote, wito ulioitiwa wewe, umeitwa wito wa ndoa, wito mtakatifu wa familia, umeitwa na nani? Au wewe ambaye umeshaitwa labda ni wito wa utawa wa kiume wa kike, au ni wito wa daraja takatifu ya upadre, umeitwa na nani? Unajua kama msingi wa hayo maisha kuyaishi ya huo wito ulioitiwa ni Mungu, unajua. Kwa hiyo hilo nafikiri ndio linalokwamisha wengi watoto wetu, vijana wetu hawajui, wanaona wazazi mbona wanaishi tu wanafurahi na nini, kumbe ajue wazazi waliitika wito, lakini wanajua msingi ni Mungu mwenyewe.
Basi tubaki hapo hapo katika msingi. Hebu tuingie sasa tuweze kuona ili vijana wasiyumbe, vijana wetu wasione kwamba kwa kuangalizia tu kwa nje badala ya kuchimba kwa ndani au kujenga msingi ulio bora. Pastor, turudi
kabisa. Yaani labda mimi nitaanza tu kwa sababu tuko pamoja hapa na wenzangu. Ni kwamba Mungu anaita, lakini anataka uishi kwa kumtegemea yeye, usizitegemee akili zako. Unaona kama kitabu cha Mithali kinavyotukumbusha sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10 inasisitiza sana kwamba hutaki kutegemea akili zako, ujue aliyekuita ana mipango na wewe. Na ndio maana sharti la wito, kama tulivyoongea ile mwanzo, sharti la wito, Mungu anakuita, unamwendea kama Kristo mwenyewe alivyosema kwenye Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 15, anasema aliwaita aliowaita wakamwendea ili wakae pamoja naye kisha awatume. Kwa hiyo haya masharti matatu ndio yatakuwa kuja kukuingiza. Unapokaa naye, maana yake unakubaliana kwamba msingi wa huu wito ni yeye, kwa hiyo nimsikilize yeye. Unaona? Kwa hiyo utakuwa unajua kabisa kwamba na kwa nini ni msingi ni yeye. Yeye kwanza ndio aliyeniumba,
Yeye ndio anayejua mipango aliyonipangia, lakini anajua hata mawazo yangu. Kwa hiyo tunapaswa kujua kwamba msingi wa maisha yetu ni Mungu mwenyewe. Na tukirudi kwenye tafakari ile ile ya lile swali ulilouliza kuhusu watoto wetu, katika safari yetu ya maisha sasa hivi wengi baba na mama tunakuwa kama vile tumepungukiwa au kuna kujisahau, tuko bize na mambo yetu, labda ni ya utafutaji au vipi, au ile ile hofu ya kuwa kwamba tukiongea uwazi na watoto kuwaeleza nini maana ya maisha, labda ndio ataharibikiwa, au tunaona hata aibu mara nyingine. Enzi za wababu wanatuelezea kulikuwa na jando na unyago, vitu kama hivyo. Lakini sasa kwenye safari yetu ya maisha, kwanza sasa hivi tunapaswa kumwelimisha mtoto kwamba awe na hofu ya Mungu, amjue huyu Mungu. Sasa utakuta sisi tuko bize na shule, hata kumweka karibu na kanisa au kumweka karibu na vitu vya Mungu, kwamba Mungu ndio msingi wa maisha yetu, sisi hiyo wengine hatuijui. Sasa hiyo hiyo inamfanya mtoto awe mbali na kumjua Mungu, na inarudi tena kwetu, hata yale anayoyauliza tunakosa majibu, unategemea fulani ndio atamwambia, labda ni bibi au shangazi, akifika umri fulani atamuelezea. Lakini watoto wetu sasa hivi kwa vile wako kwenye karne nyingine kabisa, wanajaribu kuperuzi wenyewe, kutafuta mambo ya mitandao, atapita zaidi na anaweza akawa hata ile hofu ya Mungu isiwe karibu naye, akayafanya hata yale ambayo Mungu. Kwa hiyo tukimuimarisha kumjua Mungu, ajue msingi wa Mungu uko katika safari yake ya maisha kila siku, itamsaidia hata anapoyatazama yale mengine, ajue nina mipaka yangu, wazazi wananielekeza hivi au jamii inataka hivi, kama kielelezo cha wazazi.
Na katika kusema kwamba msingi ni Mungu na kwa hawa vijana, yani hii tuanze pale pale, tuangalie pale pale kwenye familia kwamba tunapoelekeza hawa vijana wetu sisi wenyewe kwa kuishi kwamba sisi msingi wa maisha yetu haya ni Mungu mwenyewe. Kama tulivyosema, tunawaonyesha kwa vitendo, tunasali, tunashirikiana, Tunapendana, tunafanyaje, tunaleta maisha yale, watoto wale wanaona, alafu wanaiga, na kwa kuiga kule maisha yanakuwa rahisi. Kama nilivyosema pastor pale, watoto wanaweza kuona maisha rahisi rahisi, lakini sio yanaenda tu automatically, no, kwa sababu ya kumweka Mungu mle ndani. Mungu anarahisisha yale mambo. Kwa hiyo hata ile tunayopata urahisi wa maisha yale, tunawaambia kwamba huyu anayefanya hivi ni Mungu. Wewe unasema watoto wako shule, watoto wanafaulu mitihani, lakini unamwambia anayekuwezesha wewe kuwa na akili timamu ni Mungu, kwa sababu kuna watoto wengine, kuna watu wengine wanahangaika hata kwenye masomo hawakuwa na fail wanafanya, lakini ukiona unafaulu ujue kuna mkono wa Mungu pale. Sala za sisi wazazi wako, sala za wewe mwenyewe na jinsi unavyojiweka, huyu ni Mungu, ujue ni Mungu. Kwa sababu kwa mfano hata leo tulikuwa wakati tunatembea, mtu anasema hivi tunapoenda kwa gari linaenda vizuri, safari yetu inaenda salama, tunarudi salama, tunaona kama ni kitu rahisi rahisi tu, lakini lazima tutambue pale kwamba kuna mkono wa Mungu. Kwa hiyo vitu kama vile unawafundisha watoto kwamba huu ni mkono wa Mungu, tafuta marafiki wazuri kusudi urahisishe maisha yale. Na hata mnapotuona wazazi labda tuko namna fulani na fulani, hapa ni Mungu ndiye anayesababisha. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio watoto tunawarudisha na kutambua. Unapopata kazi umshukuru Mungu. Unaona, na vitu vingine kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwamba unamuomba tu, unasali unaomba, lakini kumshukuru pia. Kwa hiyo haya yote ni kuwafundisha watoto kusudi wasihangaike. Mtoto ambaye au mzazi ambaye hamjui Mungu, hafuati msingi wake kama ni Mungu, lazima utakuwa na mahangaiko hapa duniani. Mahangaiko ya namna yote yale. Kama tulivyosema kwenye kipindi kilichopita kile, mtu wa namna hiyo hata katika nyumba ya Mungu tunamuona anahangaika, lazima ujue kwamba huyu kisha kwenda nje hapa kuna ufa kwenye huu msingi. Unaona kwamba kwa mfano wazazi wanapigana, wazazi kila siku wanatajana, nitakuacha, nitakupa talaka, nini, vurugu mle shetani, maana shetani sasa anaingia na anaweka ufa ndani. Lakini mnasali vizuri, mnaenda kwenye jumuiya, mnashirikiana, mnafanyaje, mnafanya vyema, pale lazima kutakuwa na baraka. Na mkimweka Mungu kama msingi, baba, mama na watoto na vijana, lazima mtapata baraka. Utakuwa ni kijana wa baraka, utakuwa ni mama wa baraka, utakuwa ni baba wa baraka. Nyumba nzima, familia nzima inakuwa wa baraka. Na maisha yako kama ni kijana lazima atakuwa ya baraka.
Labda tutawauliza watazamaji watuambie, kuna sentensi hapo umeisema, kila mara mtu anamwambia mwenzake nitakuacha, nipe talaka. Labda inakuwa ni nini? Ni kama mazoea au ni ka mtindo fulani kumtisha mwenzake
Ili aone kitu fulani? Ni maadili. Hapo tunaweza tukaligusa swala la maadili, kwamba maisha ya Kikristo yana maadili yake. Hata mtindo wa maisha wao uliyeitwa katika wito fulani, labda wito wa ndoa takatifu ya Kikristo Katoliki ina maadili yake. Umeitwa labda wewe ni Muislamu, kuna maadili yake. Na maadili ni nini? Maadili inaweza kusema ni taratibu, sheria, ni sera, ni miongozo ambayo inawaongoza hawa watu wawe na tabia fulani. Kwa hiyo tunapoongea sisi kwamba msingi wa maisha ni Mungu, wale wanaomtii Mungu, wale wanaomfuata Mungu, ule mtindo Mungu anaowaelekeza kupitia hata binadamu, kwa sababu Mungu anaendelea kutufundisha kupitia viongozi wetu. Anasema ule mtindo utawafanya hawa wawe na tabia fulani. Na ndio maana kuna maadili ya kibinadamu, kuna maadili ya Kikristo, kuna maadili ya mfano wa kuigwa. Haya yote ukiyajumlisha unaweza kuona yanakurudisha kwenye amri za Mungu alizoweka. Maadili ya kibinadamu, kwa mfano kuwa na upendo. Mtu tumeumbiwa kwa sababu ndani mwetu, ndani kabisa kwenye dhamiri zetu na kwenye utu wetu ndimo Mungu alimo. Na humo ndio Mungu ni upendo, kwa sababu Mungu ni upendo, tunaona huyu kama ana maadili ya kibinadamu atakuwa na upendo. Ndio maana asipokuwa na upendo anasema aisee, huyu hana utu, huyu aisee, huyu sio mtu. Kwa sababu unaona yani maadili, kwa hiyo maadili yale ya kiutu ambayo Mungu ametuumbia, utakuwa na upendo, utakuwa mwaminifu, utakuwa na ujasiri wa kutaka kusimamia ukweli, utakuwa na ujasiri wa kutaka kuwatendea wengine haki, utakuwa na dhuluma, hutaki kuwanyanyasa. Hayo yote unaona ni ya kimungu, kwa sababu ndani Mungu anataka tuwe hivyo, maana yeye mwenyewe ana upendo na ana huruma.
Alafu Selina, nataka kusema kitu kimoja hapo kwamba katika ule msingi wa Mwenyezi Mungu kwamba mtu mwingine anaweza kusema wewe mbona unasali sana lakini una matatizo, unaumwa, unafanyaje, au padri anaumwa, kwa nini inakuwa hivi? Kwa yule si mtumishi wa Mungu au wewe si unasali sana? Kumbe yale ni majaribu. Unaelewa? Na katika yale majaribu inatakiwa kwamba wewe ushike msingi ule ule, maana Mungu anakujaribu kwamba huyu nikimfanya hivi na hivi labda atatoka kwenye huo msingi.
Maana mara nyingine wengine wanakwambia majaribu ni kipimo cha imani. Nitayumba vipi?
Unaona? Kwa hiyo kutokana na matatizo ambayo tunayapata katika kumwamini Mungu, katika kushika katika ule msingi, kwa sababu haya masuala ya hata vijana wanaweza kuja kwamba wewe baba unasema hivi na hivi, mbona hapa tunaona kuna mama, mbona na baba, mbona na wewe mwenyewe, mbona uko, mbona unaenda hospitali? Sema sasa namna ya kujibu ni hiyo kwamba msingi wetu ni Mungu na matatizo tunayapata kupima kipimo kile cha imani na kule kumjua Mungu. Unapopata challenge ya Mungu unazidisha kusali, unamuomba zaidi Mungu na Mungu huyo atakujibu, kwa sababu kama unavyosema Mungu hawezi akakuletea tatizo ambalo huwezi kulitatua. Unaona, kwa hiyo kwa kupitia njia hiyo hamna kuondoka hapa, hamna kuondoka kwenda wapi wala wapi.
Na hili po umesema vizuri kwa sababu somo yako Mtume Paulo Waraka
Ndio. Ndio. Umenigusa.
Waraka wake wa kwanza wa Wakorintho sura ya 10 aya ya 12 hadi ya 14 anasema hivi, majaribu ni kawaida kwa wanadamu. Sasa kuleta huyo Mungu anasema, lakini Mungu ni mwaminifu, hawezi kuruhusu mtu ajaribiwe kupita uwezo wake, na hasa kama anamtegemea huyo Mungu. Mungu pamoja na majaribu unayoyakuta, Mungu anakuonyesha njia ya kutoka salama. Atakuonyesha njia, anaweza kukuletea watu wa kukusaidia kukutoa hapo. Anaweza pia akakupa tu intuition moyoni mwako, hapa bwana nikimbie, unakimbia. Yaani vyovyote hivyo. Kama anavyosema pia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 27 aya ya 17 anasema kama vile chuma hunoa chuma, kadhalika mtu hunoa uso wa rafiki yake, ili azidi kuwa karibu na huyu.
Na Pasco, kuna mifano mingi sana kuhusu, yaani hapa tunaweza kuzama sana. Kwa mfano, mtu unaweza hata kufukuzwa kazi, na hiyo mimi nina mifano halisi kabisa. Mtu anafukuzwa kazi kwa sababu anasimamia misingi ya kwamba wewe labda una bosi mwizi, unakataa kuishi naye pale, kukaa kufanya naye kazi, unamwambia mimi bwana, hiyo kazi siwezi kufanya kama tunapita upande huu, mwisho anafukuza kazi. Lakini ukifukuzwa kazi pale, kama unavyosema, mlango mwingine unafunguliwa ambao utapata kazi pengine nzuri, sio pengine, utapata kazi nzuri zaidi kuliko hata ile ambayo ulikuwa unaifanya pale. Utakaa kwenye mazingira mazuri zaidi, unaweza kusema ala, kumbe kukata kwangu kule matatizo yale kumenifungulia mlango huu ambao ni mzuri. Kwa hiyo tunapopata matatizo, pengine utafunguliwa kitu kingine kizuri zaidi ambacho utakipata na kitakuwa kizuri zaidi kwa kusimamia kwenye msingi ule, kwamba msingi wangu mimi ni Mungu, namwamini Mungu, isitoke hapa hata kama kuna janga fulani au kuna masumbuko fulani. Kama ni msalaba utaubeba msalaba, mwisho wa siku utafanikiwa. Yeah.
Ndio hiki pia anasema mawazo ya Mungu ni ya amani kwetu. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta unakuwa na hofu, unakosa amani, unaona vipi? Kumbe pengine kwa namna moja au nyingine hujamtegemea Mungu. Maana mawazo yake Mungu kwetu. Nikisoma kitabu cha Yeremia sura ya 29 aya ya 11 hadi ya 15 anasema Mwenyezi Mungu anasema mawazo yangu ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Kwa hiyo mkinitegemea na tena mkajinyenyekesha, mkaacha njia zenu mbaya, mkatafuta uso wangu na kuomba, na anasema nitawasikiliza. Kwa hiyo kumbe tunapomjenga, kwa mfano kama ni mtoto, kumwambia bwana, kuna mambo ambayo tunataka kuyaishi. Kwa mfano kufuata amri za Mungu ni miongozo ya kuweza kuyaishi maadili ya kibinadamu. Kuna amri 10. Ukizifuata hizi, maana yake utakuwa karibu na Mungu na Kristo. Kwa mfano amesema sisi kama sisi wa Kristo katika maadili ya Kikristo, Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya 14 anasema mkizishika amri zangu mmekuwa rafiki zangu, mtaomba chochote. Kwa hiyo kumbe kwenye kushika amri, huyu kijana huyu mtoto tukimlea, tukamwambia bwana, tunaposema kumtegemea Mungu, kimojawapo ni kushika maagizo yake. Lakini tukishika anayotuamuru tunakuwa ma best friend. Anasema kuna best friend huko, unaweza kumfanya Mungu akawa rafiki yako. Kwa namna gani? Utakuwa mpendelevu kwake kwa kuzishika amri zake. Ndio maana hata Mtakatifu Yosefu tunasema kwamba Yosefu mpendelevu, alipendelewa kwa sababu alikuwa yuko tayari kumtii, kusikiliza na kufuata Mungu anaposema.
Kwa hiyo Selina, tukirudi kwenye ile swala lako la msingi lile kwamba hawa vijana hao namna ya kuwalea na nini, hiyo ndio kwamba hakuna katika hata kuna kuyumba kwa namna gani, washike pale kwamba msingi wa maisha yetu sisi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Usitoke pale, hata kama unayumbishwa namna gani, hata kama kuna dhoruba za namna gani, shika pale pale. Kama kuna kwenye mahusiano, vijana wanahangaika kwenye Utandawazi, kwenye nini, lakini shika msingi wako kwamba nafanya yote haya, lakini msingi ni Mungu mwenyewe. Usali, usali, usali.
Na kwa hiyo inatuonyesha kwamba wazazi sisi tukisimama imara kuwaelekeza watoto kwamba msingi wa maisha yetu ni Mungu, hata sisi tunapotetereka, inafika kipindi hata watoto wanatusaidia kwa sababu tulisha wajenga. Lakini kama hatukuwajenga toka awali, wote sasa ndio unabakia wazazi na watoto wote
Wote ni Haya, tutakaporejea pengine tutajiuliza swali, tutaweza kupata jibu hapa. Kuna vijana wengine anaona kabisa mimi mwelekeo, yani anakosa mahali pa kushirikisha. Labda huyu kijana tunaweza tukamsaidiaje ili kama hajafundishwa na wazazi, basi ulimwengu umsaidie aweze kutoka hapo hivyo. Tupate kwanza mapumziko, alafu tutakaporejea tutaendelea.
Tupo mapumziko, tutarudi na ulimwengu.
Mzima.
Siku zima wale kuvalisha sio mimi, wa kuweka sauti.
Kwa muda wote unaongea, nimeongea vepa.
Ungawa unajua unakuwa na maswali magumu sana.
Nasema maneno magumu.
Naombeni namba ya nani, ya akaunti namba ya Mkombozi au CRDB?
Mimi sitaki mchezo. Na leo nimeongea polepole. Kwa siku nyingine ongea polepole. Naongea polepole. Jamani, leo nimetangaza nyumba. Kulikuwa na kikao cha kwanza cha mwaka ujumbe, watu walikuwa wengi sana. Sisi tulikuwa na ajenda hii ya vijana katika mpango wa kazi.
Naam. Nakuja.
Na kuwafundisha vijana kanisa. Sasa swali hili
Umepata namba za nani? Za CRDB au Mkombozi kwa kuchangia? Hamna vipeperushi vya namba ya akaunti.
Haya ya kwetu hapa.
Eh, hapa nataka kuchukua mchango.
Hii swala mbona jepesi sana. Ngoja nishughulikie haraka iwezekanavyo.
Maiki imeiacha sasa.
Hii tutanunua mpya kama inatoka kwenye.
Unataka ipi sasa? Mkombozi au?
Nipe yoyote, kuna CRDB. Nipe
Nipo CRDB.
No, hakuna kwenye mtandao wa nani wa chini wa M-Pesa.
M-Pesa.
Hebu nipe.
07.
Ipo kwenye bango. Halo. Waziri unanipata? Ipo eh?
Kwa nini inapotea? 0761092244.
09 092. Sema haraka itakatifu.
244.
Mbili mbili ziko mbili.
Eh, fanya
Ngoja, ngoja. Hii hapa, sikiliza. Nilitaka hiyo mchango wetu sisi kama nyumba aminifu. Sasa utaifixa na utaisema.
Umeshalipa kwani? Muda umekimbia. Nasema tu ndio 36. Eh, nasema Ukimaliza kipindi nakupa namba.
Kwa mfano, wamechangia shilingi 100,000 kwa
Mm.
sababu nasema
Ukianza tu kabla ya swali unaenda moja kwa moja. Kwa hivyo wengine
sasa una swali.
hiyo ndio pembeni
Sasa bwana, nani yangu iko wapi?
Haitaki.
Kwa hiyo tu nitasikia.
Mimi nipe
Eh, mpe hiyo.
Alafu huyu atasikia baadaye.
Eh, usiko kati.
Twende.
Ready? Mko tayari?
Ndio.
Eh, twende.
Haya. Sekunde 18. 10, 5, 4, 2, 3, 1, hewani.
Na mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi, basi tunaendelea mbele. Kumbuka tunatazama kipindi cha Nyumba Aminifu, na kabla ya kwenda mapumziko tulikuwa na swali kwamba kwa nini vijana wanayumba, ni namna gani basi tunaweza tukawasaidia vijana ambao akija nyumbani anakuta pagumu, yaani anakosa ule ushirikiano kati ya wazazi na yeye, matokeo yake anakuwa hana mahali pa kusemea. Kwa hiyo na mwingine anasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa huu ulimwengu ambao utamfunza, labda sisi kama nyumba aminifu, maanake ulimwengu ni mkubwa, utajifunza mambo mengi, lakini sisi kama wananyumba aminifu, ni namna gani tunaweza kumsaidia huyu kijana ambaye akirudi nyumbani hawezi kusema, akikaa mwenyewe anashindwa kujitatua na wanasema kujipata vijana eh?
Ndio.
Basi tutaweza kufanyaje ili tuweze kuingia hapo?
Cha kufanya Selina, kuna namna nyingi, nitaanza passport alafu tutaendelea.
Sawa.
Kuna namna nyingi ya kufanya. Kuna vijana ambao wanatufuatilia sisi kwenye program kama hizi kwenye television, watu wanapita huko kwenda kufanya semina, kuongea nao na nini.
Mm.
Na unachosema Selina ni kweli kabisa, vijana wanahangaika sana.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi vijana wetu wengi tunasema hao vijana, kwa mfano wale ambao wanatoka ambao wako shuleni wanamaliza form 4 wanaenda form 5 na form 6, wakimaliza form 6 wanaingia vyuoni.
Wanatoka shule, ndio. Mm.
Wanaingia vyuoni bado vijana wadogo, miaka hiyo ya teenager hapo katikati hapo bado kabisa. Kwa hiyo mtu anaingia chuo kikuu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, kule anaondoka, anarudi, anamaliza, anaingia huku mtaani au anaingia kazini. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana wanaoyumba hapa ni hawa au wanaohangaika hawa ni vijana hapo, ndio tunawasemea kwamba labda wako vyuoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuwe na program maalum za kuwafundisha kule vyuoni. Kuna umoja wa kwa mfano wa vijana wa Katoliki wa ICS, kuna vijana wale wa namna hiyo wana umoja wao kule, wakituita sisi tutaenda twende tuongee nao kwenye mikutano yao, kwenye semina zao, kwenye makongamano. Kwa hiyo na wao watafute, sisi tunawatafuta, yaani tutafutane kwa maana hiyo.
Mm.
Unaona, kwa hiyo tukiwa za namna hiyo kupitia vyuoni huko majumbani. Sasa kwa mfano kwenye parokia kama hapa tunaandaa zile semina kwa ajili ya hao vijana wa VIWAWA, viongozi sasa watuandalie semina za namna hiyo, kwenda kuwafundisha angalau tuokoe watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kupitia kuongea nao, na kweli ukikuta nao zingine wana maswali mengi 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 mengi. Kwa mfano kwenye uchumba na urafiki pale wana maswali mengi sana.
Mm.
Nitajuaje kwamba huyu ni rafiki wa kweli?
Mm.
Nikiwa na marafiki watatu wanne wangapi, yupi wa kusema kwamba huyu ni sawa sawa, niende naye, huyu nifanyeje na nini na nini na nini. Kwa hiyo wana maswali mengi ambayo wanahitaji kweli guidance, na mara nyingi wazazi, yes. Sasa najibu na swali lako kwamba kwa nini wazazi tunawaachia pale.
Mm.
Wazazi tunawaacha kwa sababu unafikiria kwamba mtoto akishamaliza form 6 kisha ingia chuoni, wewe unafikiri kwamba huyu mtoto akishakuwa na akili kubwa, amepata maei, kwa hiyo ana akili za kujitegemea. Kumbe hakuna.
Yeah.
Akivamiwa kule na hao watu anahangaika kabisa, anachanganyikiwa. Kwa hiyo kumbe kuna kufanya namna yote ya kuokoa hawa watoto. Kwa hiyo kutokana na programu zetu za Nyumba Aminifu, Programu yote ambayo inafundisha masuala haya, basi tuweze kuwafundisha vijana kusudi angalau tuweze kuwaokoa. Na wao kama nilivyosema, wao tutafute kwenye makongamano yao, kwenye semina zao, kusudi twende tuwape muda, watupe muda tuongee nao.
Mimi nafikiri pia tutumie mwito huu kwamba kijana, mtoto, kijana kila alipo tuwe msaada kwao.
Yes.
Kwa sababu inawezekana mimi niko hivi si kwa sababu tu ya wazazi wangu.
Yeah.
Mimi nimefika hapa nilipofika kwa sababu kuna wengi waliochangia. Ndio maana nasema malezi huwa inachukua kijiji katika kumlea mtoto, kijiji kizima. Kwa hiyo walioko mashuleni, maanake wazazi wamewapeleka mashuleni, wale waalimu ni wazazi, wanakuwa ni wazazi wenza, na ndio maana shule iliyosajiliwa inaenda na sheria ya elimu, kwa Wizara ya Elimu, kwamba kuna sheria ili shule iweze kufikia viwango fulani, kwamba inaweza kafaa kulea watoto. Sio tu elimu ya hesabu kujumlisha na kutoa, inaweza kuwalea wale watoto, kwa sababu inabidi walelewe pia kimaadili. Wanachukua muda mwingi zaidi pia kuishi shuleni kuliko kuwa na wazazi. Kwa hiyo wale walimu watimize wajibu wao. Mwalimu ambaye atimize wajibu wake hasa kimalezi anakuwa anakosea sana. Maanake huko mwalimu pale sio tu wewe wakufundisha sayansi hii sijui Newton's law sijui na nini basi inatosha na hesabu, lakini kumlea huyu kimaadili pia ni sehemu ya malezi. Ndio maana wanafundishwa pia saikolojia na kadhalika. Lakini pia wakitoka huko kuna makanisani, kuna madrasa, sijui kuna nini, yani sehemu zote ambazo kuna walezi wawalee kwenye maadili, maadili ya Kitanzania, maadili ya Kikristo, maadili ya dini, kadiri ya dini yake na kadhalika. Ndio maana iwekwe fursa, awe na hofu ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo hili linaweza kusaidia sana katika malezi,
kwa sababu Pasco na nimeieleza ile ya mwanzoni pale, kama nilivyosema leo nilikuwa kwenye kikao cha UWAKA jimbo hapa Dar es Salaam, na nilieleza kwa sababu iko katika ule mpango kazi wa mwaka huu. Wamesema kwamba tutakuwa na seminars na nini na vitu namna hiyo. Kwa hiyo na mimi nimetumia nafasi hiyo kueleza kwamba tuna programu za namna hiyo sisi kama Nyumba Aminifu, watu walike kwa ajili ya vijana. Na nilisema very specifically hasa kwenye kwenye vyuo vile tunaweza kwenda huko kwenye maparokia tunaweza kwenda kusudi tuwaguse wale vijana, kwa sababu kijana akitoka pale anaenda kuwa baba, anaenda kuwa mama. Familia ikijumba kule, mnaanza kuangalia kwamba kwa nini ndoa zinavunjika, kwa nini wale hawakai vizuri. Kumbe hata bwana Mwarabu ambaye ndio mwenyekiti wetu pale alinipa nafasi kueleza hapa, kusema kweli tuna haja kubwa sana ya kufanya. Kwa hiyo kama kuna facilitators wa namna hiyo tujitokeze kusudi tuweze kuwasaidia. Ni tatizo kubwa, wana tatizo kubwa na wanayumba sana. Kumbe tunaweza kuwasaidia sana kuokoa.
Na nashukuru huo msisitizo ambao umeuweka pia. Sisi kama walezi na wazazi pia tunapaswa malezi yetu yasiangalie upande mmoja. Kuna wakati kama wazazi na walezi hata tunapowapeleka watoto mashuleni huwa tuna base upande mmoja, utakuta watoto wa kike walikuwa wanawezeshwa sana, watoto wa kiume. Sasa malezi yawe jumuishi, kuwasaidia na watoto wa kiume. Wengi wamesahaulika, tuwasaidie ili tupate baba bora, wasiwe na uoga wanapoingia kwenye maisha hata ya ndoa au hata miito mitakatifu, wajue kujisimamia wenyewe. Lakini tunapotoa semina elekezi kwa wote, iwe ni TMCS, YCS, tunapowafikia tunapata pia shuhuda nyingi kutoka kwa watoto. Kwa hiyo ni bora au ingekuwa afya zaidi waandae, alafu waite facilitators tuweze kuwasaidia kwenye mazingira yao, inaleta afya zaidi kulingana na jamii yetu sasa hivi.
Mimi niongeze kwa vyombo vya habari, mwito pekee kabisa. Vyombo vya habari ni vinatoa elimu, vinaburudisha, vinajenga jamii. Kuangalia hili swala nyuma kidogo huko ulikuwa unakuta kwa mfano chombo cha habari kikiweka maudhui ambazo zinamonyoa maadili, yaani watakifuatilia, watawaambia hii hapana. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii sawa, lakini kuna hivi vyombo vikubwa kama ni magazeti, kama ni televisheni, ni radio na nini, maudhui ambazo zinamonyoa maadili wasisite, kwa sababu wenyewe wana mamlaka. Ndio maana kuna mamlaka ya mawasiliano, wasiwakemee ili sasa hivi unakuta uko pale na watoto, kuna vitu vinatoka vya ajabu kabisa, na kitu kikubwa kabisa, vitu vya ajabu mpaka unaamua kuendeleza.
Sasa Pasco tumerudia pale pale. Unajua tusizungumzie Tanzania, yani tuzungumzie dunia nzima. Kwa sababu watoto wanasambaa dunia nzima. Simu hizi sasa hivi ziko dunia nzima. Kwa hiyo pamoja na hiyo unayosema, Lakini cha msingi kama tumesema pale, watoto wale kuwafundishe msingi wa Mungu mwenyewe, hata kama hizi ni dhoruba wanakumbana. Kwa mfano, hata wakati tunaongea sana kwamba tofauti wa watoto wa zamani na sasa hivi, tunaongea nasema zamani kulikuwa hamna utandawazi, lakini siku hizi wanahangaika kwa sababu kuna utandawazi, which is the fact. Unaona eh? Sasa kwa mazingira yao haya haya ya utandawazi, then wamjue Mungu na wapite humo, Wawe na hofu ya Mungu, wawe kwenye malezi haya ambayo tunawafundisha.
Wawe na hofu ya Mungu.
Sasa nitaka kurudi tena pale kwamba semina hizi ambazo tunazungumzia kwa mafunzo haya tunazungumzia, wale ambao wamepata semina zetu wametoa ushuhuda semina kwamba umetusaidia sana. Kwa mfano vile nimwambia pale kuna checklist. Kwa mfano unaweza kuwa na checklist yako kwamba mwanaume mzuri au boyfriend mzuri ni huyu hapa, mchumba mzuri ni huyu hapa. Tunazo vitu vyote tunavyo hapa. Kwa hiyo ni namna tu ya kuwafundisha kuelewa kusudi na kijana atakayesikia lazima atapita vizuri, Lazima atatoka vizuri.
Atatoka. Haya, mtazamaji, ni wito namna hiyo basi. Mimi pia wamenivutia kiukweli. Kama unaona wewe una chuo una nini au hivyo na unatamani kuwapa vijana elimu iliyo bora ya malezi na makuzi, kujitambua wao wenyewe, ili tuwe taifa la Mungu lililo bora, taifa la Mungu la wanandoa wenye kuishi ndoa yenye uaminifu, basi wataalamu wapo hapa. Na hata wapo wengine pia mnaweza kuwatafuta, na wamesema kwa kweli tutafute, watafute hii elimu ambayo inatolewa, na kama hivi tunapozungumza, basi usisite kuwa unafungua television Tumaini kusikiliza redio, magazeti yanayotayarishwa na vyombo hivi vya habari vya kanisa, ili kumsaidia kijana kupenda pia kusoma vitu vyenye kuongoza imani. Haya, mimi machache hayo nimeyapata, na washukuruni, lakini bila shaka wewe mtazamaji pia utakuwa umepata kitu fulani. Dakika zetu sio nyingi. Tunatambua kwamba Tumaini Media inayo kampeni ya kutegemeza iweze kufanya kazi vizuri na tuweze hivyo, yani tuwe tunapotoa habari tuwe kweli na habari zenye ubora, tupate watu ambao watafanya kweli kwa moyo, kwa upendo na katika kujenga taifa la Mungu. Na katika kampeni yetu niwakaribishe wataalamu wetu hapa, wananyumba aminifu. Wao pia wanalo la kusema, na pengine wanaweza wakakuita wewe huko pia mtazamaji, ukawa mmoja wa kushiriki na kujenga taifa la Mungu katika kutengeneza vyombo hivi vya habari. Nimkaribishe Mchungaji Ema kwanza.
Ya, mimi tumesikia kwamba huu mwezi ni mwezi maalum kwa ajili ya kuchangia radio na television Tumaini. Basi tukasema kwamba ni kitu kizuri, na tunaona watu wengi wanakuja hapa wanaongea, wanahamasishana na sisi tumehamasishana. Pastor naye akasema hapa kwamba tumefanyaje na nini na nini, labda Pastor useme karibu.
Sawa, kwa kabisa mtazamaji, ni kwamba kwanza ni mafundisho ya kanisa. Ukienda kwenye sheria ya kanisa, mkusanyiko wa sheria kanuni namba 822, kanuni namba 947 na zingine, tunakumbushwa kwamba kama kuna vyombo vya habari viwe kazi yake mojawapo ni kupeleka habari njema, kupeleka mafundisho ya Mungu, elimu ya uzima wa milele. Yaani kama kuna chombo cha habari kisipotoshe, kisiharibu maadili ya kimungu na kadhalika. Na kwa sababu hiyo kuna mwaliko wa kuvichangia. Kwa kuvichangia vyombo vya habari vya kanisa, vyombo vya habari hata hivi vingine, kwa sababu vinatuhabarisha kwamba habari kwa kweli ni nguvu. Wanasema kwamba habari ni nguvu ya katika jamii. Kwa hiyo kutokana na hilo sisi kwa mfano kama Nyumba Aminifu tunasema jamani, sisi hiki si chombo cha habari, sisi tumo humo na sisi kwamba sisi tuko katika kuhudumia, lakini pia tunawafikia wengine na katika kuwahamasisha wengine waweze kutambua kama kanisa linatualika katika hili, tuwapelekee watu habari njema. Nendeni duniani kote, Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 16. Enendeni ulimwenguni mkahubiri kwa kila kiumbe. Sasa kila kiumbe kitafikiwaje? Kila kiumbe kinaweza kufikiwa na vyombo vya habari, kwa sababu wewe utamfikia simba, huwezi kumfikia koboko. Kuna nyoka anaitwa koboko. Wanafikiwa habari na mawimbi ya vyombo vya habari, labda ni radio, labda ni televisheni. Yale mawimbi yanagusa viumbe vyote. Yesu alikuwa anajua yeye ndio mwanahabari mwenyewe.
Na ndio maana zamani tukisema kuvichangia vyombo vya habari, kwa kweli usisite, maanake humu kuna baraka ndani ya vyombo vya habari kabisa.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo sisi kama Nyumba ya Aminifu sijui
Kama Nyumba Aminifu walau tumejigusa na sisi leo hii tumetoa 100,000 ili kuweza kutoa hamasa kwa wale watazamaji wetu na sisi waweze kutuunga mkono katika safari hii ya uinjilishaji. Tunajua inasaidia mambo mengi ndani ya media yetu hii ya Tumaini. Kwa hiyo mnapogusa media ya Tumaini, mnaiwezesha kufanya habari kupitia vyombo vyake kufika sehemu mbalimbali. Kuna wagonjwa, watu mbalimbali ambao hawawezi kupata habari hata kwenda kanisani au kufanya hiki na kile, lakini akisikiliza redio au akiangalia television pale nyumbani anapata kitu kinamtoa sehemu moja kwenda nyingine. Tunaona hata maswali yanayotujia, isingekuwa Tumaini TV, haya maswali ungetuuliza vipi ili kuweza kupata mrejesho wenu?
Mwingine anaweza asijue faida ya moja kwa moja. Kwa ukisoma Mtume Yakobo, huyu kwanza ndio mtume wa kwanza aliyekubali kuchinjwa kuwa shahidi, kwamba mimi nina matumaini kwamba huyu Mungu kwanza nimemuona mbashara, kwa sababu na yeye alipanda kule kwenye mlima Tabor. Sasa yeye alikubali kuchinjwa. Yeye anatuambia nini? Ukisoma waraka wake kwa watu wote sura ya 5 aya ya 19 mpaka 20, Yakobo 5:19 mpaka 20, anasema hivi: kama ukiona mwingine anaenda mbali na ukweli alafu ukamrejeza kwa njia yoyote ile, wewe unapata double profit, faida mara mbili. Faida ya kwanza, unaokoa roho ya huyo ambaye katika kumwelekeza, katika kumwambia, kaamua kuongoka, karudia Mungu. Lakini faida ya pili, wewe mwenyewe unaokoa roho yako na kufunika wingi wa dhambi. Kwa hiyo inawezekana wewe huko kuna unapiga daladala huko uchi wapi huko, yaani wewe hujatoa nauli, hujafanya nini, pengine wakati huo huhubiri, lakini umeichangia Media Tumaini. Media Tumaini inaendelea kuhubiri, wewe utapata gawio katika zile neema zinazowafikia wale watabadilika kwa kutazama hivi kama hivi kipindi hiki, kwa kusikiliza, kwa kusoma magazeti yake na kadhalika, wanaongoka. Wanapoongoka wanapata baraka. Na wewe pamoja wewe ni unauza mboga mboga, sijui majani ya mboga, sijui nini, miogo, vifurushi, wewe unapofanya
Basi kwa kusema hivi nitaka kusema vile vile kwamba yaani changia kiasi chochote
Iwe una 1,000,
kabisa kabisa.
changia.
2,000, changia tayari.
Watu wanasema ndondondo si chururu.
Chururu,
Unapondondoa yani ndoo itajaa tu.
Na
Pole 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 itajaa.
Ni moyo.
Ni moyo.
si utajiri,
Sio utajiri.
Lakini pia hata hapo wakati tunaendelea kuhamasishana ili tuweze kugusa moyo wa Tumaini Media, Dada Selina pia nadhani angetaja namba au labda kama zinapita kwenye skrini ili watu waweze kuchangia chochote.
Namba Kwa kweli. Nambari ambazo unaweza ukazitumia hapa tu nizitafute wakati mfunga hema akiwa anaongea kitu hapa.
Mtu nataka kusema sasa, kusisitiza hiyo kwamba unajua mtu akisikia mchango au kwa anafikiri kwamba unatakiwa kutoa hela. No, no.
Labda mimi ninaweza
Unatoa kadiri ya uwezo wako. Naomba niseme pale
Melanie nataka kuongeza.
Mimi ninaweza kutaja walau namba ya M-Pesa.
zile pale zile pale.
M-Pesa. Wow.
M-Pesa tunaweza kuchanga kwa 0748
0748
219
219
999.
999.
Na Tigo Pesa unaweza kuchanga kwa 0658
0658
58
444
444 42 16.
Jina litatoka Tumaini Media.
Tumaini Media.
Umeona?
Haya basi, ndio namba ambazo unaweza ukazitumia katika kupeleka mchango wako ili kuwezesha katika mwezi huu wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa kweli kiasi ambacho kinatakiwa ni milioni 600. Niwashukuru sana wananyumba aminifu kwa mchango ambao wameutoa shilingi 100,000. Mbarikiwe sana jamani, yaani kwa kuongeza hapo.
Amina, amina, asante sana, asante sana.
Bila shaka wewe mtazamaji ukiwa hapo nyumbani, basi wewe pia utafanya kama ambavyo ndugu wamefanya, mimi pia nitafanya kama ambavyo ndugu wamefanya. Labda kwa kuhitimisha,
Labda mtu anaweza kataka pia kuwa anauliza zaidi, kuelewa zaidi, anaweza kutuuliza pia sisi katika Nyumba Aminifu. Piga tu simu namba 0655 416 993.
Kupatia namba labda kwa mfano za benki kwa Tumaini Media au kukukumbusha hizi namba zilizotajwa kwa Tumaini Media iweze kuichangia media hii iweze kusonga mbele katika kuhubiri habari njema.
Haya, Melania, tuweze kuwa na neno moja la ujumbe kwa watazamaji tunapokuwa tumesema tunazungumza msingi.
Nashukuru. Na katika mada ya leo tulivyokuwa tunazungumza kuhusu msingi, basi katika safari ya maisha tusimwache Mungu, tusitegemee akili zetu, bali tujue Mungu ndiye msingi wa maisha yetu. Anatupenda, anatuhurumia. Tunachotakiwa sisi kufanya tuwe wanyenyekevu na watii katika kumtegemea yeye.
Amina. Mfungae.
Na mimi nataka kusisitiza hapo kwenye msingi kwamba tuweke misingi yetu imara, tusitoke kwenye msingi. Hata kama kuna dhoruba namna gani, bakia pale kwenye msingi, kwamba msingi ni hapa kwa Mungu mwenyewe. Wewe baba, mama, watoto, vijana, ukisema msingi wangu mimi ni Mungu mwenyewe, then kila kitu kitakuwa kizuri na tuyaishi haya.
Maana Yoshua mwenyewe alisema, mimi na nyumba yangu
nitamtumikia Bwana.
Yoshua sura ya 24 aya ya 15.
Asante kwa ujumbe huo mfupi na mzuri kabisa wenye maana njema. Basi mtazamaji, tuseme tunaahirisha kwa siku ya leo. Nimkaribishe Melania Maziku tufungie kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tunakimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na uliyebarikiwa. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba
na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Moyo Mtakatifu wa Yesu,
Ufalme wako ufike, katika nyumba aminifu.
familia bora
Haya, mtazamaji, hatuna la ziada. Mimi ni Selina Joseph, mtangazaji wako, lakini pia tunawashukuru wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kukufikia hapo ulipo nyuma ya kamera, na nilikuwa pamoja na
Mimi naitwa Paul Crispin Fungahema, mume wa Lilia Sela Edward Anthony Masumu.
Nami ni Melan John Dalali, mke wa Pasco.
Na naitwa Pasco Joseph Masiko, mume wa Melania.
Shukrani, hadi mara nyingine, asante na kwa heri.